Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka salama na kuturudisha salama, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mzigo huu ambao ameudedicate kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye timu zetu.
Je, bwana, msafara wa kikosi cha Young Africans ukitokea huko Lubumbashi nchini Kongo ambako Young Africans ilikuwa ikicheza mchezo dhidi ya TP Mazembe na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi. Wanatarajia kufika kunako uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere majira saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe ameweza kuwaomba wanachama, mashabiki, lakini pia wapenzi wa soka kwenda kuwapokea wachezaji na kupokea msafara huu ambao unatarajia kuwasili kunako uwanja wa Mwalimu Nyerere hapo saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama mashabiki ambao waliweza kuungana na timu huko Lubumbashi, wao watasafiri kwa gari na wanatarajia kuweza kufika hapa nyumbani Tanzania hapo kesho majira ya saa 10 za jioni wanaweza wakawa wameshafika hapa Dar es Salaam. Lakini pia wachezaji ambao waliweza kuongozana na msafara huo pamoja na viongozi wao watasafiri kwa ndege ambayo inatoka Lubumbashi nchini Kongo moja kwa moja mpaka ikitua kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa majira ya saa 12 za jioni. Hivyo wananchi mnakaribishwa kunako uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwenda kuwapokea mashujaa hawa ambao wameweza kuibuka na ushindi na kurudi kifua mbele hapa kunako ardhi ya Tanzania. Young Africans imekuwa na ushindi mzuri mbele ya vigogo hawa miamba ya soka kunguru weusi wakitokea kule kunako ardhi ya Kongo, na zungumzia TP Mazembe ambaye miaka ya huko nyuma sisi timu za hapa Tanzania siku zote tulikuwa tukionekana kama vibonda, lakini Young Africans akaweza kukataa hilo kunako uwanja Benjamin William Mkapa akaweza kumpiga goli 3-1. Watu wakasema Young Africans ameweza kubahatisha, na akasema wanaenda kulipa kisasi, wanaenda kuipa heshima Tanzania kunako uwanja wa Estadio TP Mazembe huko nchini Kongo. Huko mambo yakawa magumu kwa TP Mazembe ambaye aliweza kupoteza mchezo kwa kuweza kufungwa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Faridi Musa dakika ya 63 ya mchezo katika kipindi cha pili mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, Young Africans aliweza kuongoza na kuibuka na ushindi wa alama 3. Lakini pia Young Africans aliweza kuandika rekodi kwa kuweza kumaliza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kuongoza msimamo wa kundi. Na sasa hivi leo hii kikosi cha wananchi kinarejea nchini kuweza kujiandaa na michuano mingine kunako Azam Sports Federation, lakini pia kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wananchi mnakaribishwa kwenda kukipokea kikosi hichi ambacho kitawasili kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa Terminal 3. Pale ndipo ambapo kikosi hiki kitaweza kutua. Lakini pia tunajua leo hii kuna milioni 5 za Mama Samia ambazo Gerson Msigwa ataenda kuwakabidhi Young Africans kunako uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa lile goli ambalo Young Africans aliweza kulipata huko kunako uwanja ugenini dhidi ya TP Mazembe hapo jana. Mimi sina la ziada, tutakuwa moja kwa moja kunako uwanja Benjamin uwanja wa Julius Nyerere kuweza kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya msafara wa Young Africans ukiwasili kunako uwanja huu wa ndege wa kimataifa kutokea Lubumbashi DRC Congo majira saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania.